Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada ninayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, tena ni muujiza wa milele na milele na milele. Na Qur'ani inakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mwahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islam, nini maana ya neno Qur'ani? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma, maana ya pili ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja. Tukiichukua maana ya kwanza ya neno Qur'ani kwamba maana yake ni kusoma, neno hili Qur'ani basi maana yake itakuwa pia ni kwamba ndiyo kitabu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile ndani ya ulimwengu huu. Vitabu vingine vyote ukikiondoa kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, mtu amekisoma sana kitabu hicho au vitabu hivyo, itakuwa ni mara moja au mara mbili au mara tatu. Baada ya hapo haendelei tena kukisoma kitabu hicho. Kwa sababu gani? Kinakuwa kile kitabu kimemchosha yule mtu katika kukisoma kwake. Qur'ani haina kitu kama hiki, haina hali kama hii. Ukikichukua kitabu alichokisoma mtu yuko darasa la kwanza, leo mtu huyo yuko sekondari, yuko form 5, form 6, yuko chuo. Ukimpa kile kitabu ataishia kukipindua pindua na kukigeuza geuza, atakifunua funua, atakurejeshea, atakwambia hiki mimi nilishakisoma toka nilipokuwa darasa la kwanza. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha kile kitabu katika kukisoma kwake. Lakini muulize mtu mwenye umri wa miaka 10 mpaka miaka 100 ya kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi? Hawezi kukwambia. Kwa sababu gani? Akianza mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo.
Akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu atakuwa na hali hiyo mpaka kuondoshwa kwake katika mgongo wa ardhi na kupelekwa katika maisha ya barzakh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu hiki amekitofautisha na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile ambavyo navyo pia vinasadikiwa kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu hiki Al-Qur'anul Karim amekitofautisha. Na hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, na ndipo panapoanzia mahali ambapo kwamba kitabu hiki kinakuwa ni tofauti na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile vinavyosadikiwa ya kwamba navyo pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu hiki kuna hali maalum aliyoiweka kwamba kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Hapa ndipo tunapoweza kupata rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani na fadhila za Qur'ani. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Na hapa pia ndipo mahali ambapo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, kwamba kitabu hiki kinakuwa ni muujiza wa miujiza, unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, muujiza huu wa Al-Qur'anul Karim ni muujiza wa aina ya peke yake. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia. Ni tofauti na miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiuondoa muujiza wake huu wa Al-Qur'anul Karim, na pia tukiiondoa ile miujiza yote waliofanya manabii wote na mitume wote waliotangulia. Miujiza ile yote ni lazima yule mtume husika anayehusika na muujiza ule ni lazima awepo katika dunia, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Qur'ani haina kitu kama hicho, haina hali kama hiyo. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia, eti ndiyo Qur'ani iwe ni hai, iwe ndiyo muujiza uliokuwa hai. Muujiza huu una uwezo wenyewe wa kusimama na kusema na utakapoulizwa kujibu. Muujiza huu una uwezo wa kuwaita watu waingie uwanjani waje kushindana nao. Qur'ani ile yenyewe inaita. Lakini ile miujiza yote ni lazima yule mtume husika awepo. Unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kama ule muujiza wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliyoufanya wa kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka nyoka, kama alikuwepo yupo ndani ya kijiji au mkoa au wilaya, basi sio watu wote walioshuhudia muujiza ule, ni wale watu wachache tu waliokuwepo mahali pale aliposimama Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiufanya ule muujiza, ndiyo walioshuhudia. Na wala haikuwa ardhi yote, kama alikuwa ndani ya kijiji au mkoa au wilaya, kwamba ndiyo ardhi iliyotumika kwa ajili ya kuufanyia ule muujiza. Ni kile kipande tu cha ardhi alipokuwa amesimama, ndipo mahali pale pale palipohusika na muujiza ule. Na muujiza ule baada ya kuondoka kwake katika dunia haukuendelea tena, ulikuwa na mwisho, ulikuwa na limit. Qur'ani haina kitu kama hicho. Ni muujiza ambao hauna haja kwamba mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia. Ile Qur'ani yenyewe ina uwezo wa kuwaita watu, njoni, ingieni uwanjani tuje kushindana, tena katika fani zote za kiilmu, iwe katika fasihi ya lugha au sayansi. Na hiyo sayansi inagawanyika, kuna physics, kuna chemistry, kuna biology. Iwe katika geography, iwe katika astronomy, iwe katika kadha, iwe katika kadha. Qur'ani inawaita watu waje kushindana nayo katika fani zote za kiilmu. Katika sura ya 17 Bani Israila aya 88 mpaka 89, atakapochukua mtu Qur'ani akaipakata miguuni pake akafunua katika sura ya 17 Bani Israil katika aya 88 akaanza kusoma, qul la in ijtama'til insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema. Ile Qur'ani inakuambia wewe, inasema na wewe ile Qur'ani yenyewe utakapoishika. Qul, sema, la in ijtama'til jinn wala qul la in ijtama'til insu wal jinnu, hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, ili wapate kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Alquranul Karim. Ile Qur'ani yenyewe inakwambia la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta. Ile Qur'ani yenyewe inasema na wewe, inasema na watu wote katika dunia, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa kitabu kama hiki. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watajikusanya vipi wao kwa wao. Ile Qur'ani yenyewe inasema, ile Qur'ani yenyewe inatoa motisha, ushawishi, kuwashawishi watu waliopo katika dunia kwamba wafanye haraka sana, waingie uwanjani, waje kushindana nayo. Hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na majini, hawatoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Watajiuliza wanadamu. Inazungumza na jamii kuu mbili zilizopo ndani ya dunia, wanadamu na majini. Kwani kitabu hiki kina nini mpaka sisi tushindwe kuleta mfano wa kitabu kama hiki? Imezungumza lugha ya kuwashawishi wale inaowaita wafanye haraka waingie uwanjani. Alafu Qur'ani imetumia maneno ya kinaga ubaga bila ya kubabaika wala kuogopa. Haikuwaogopa watu wala zama wala muda, kwamba wakati wowote, na mashindano haya yanakuwa ni katika muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na mashindano haya yanakuwa katika fani zote za kiilmu. Njoni tushindane. Wanasayansi wa karne ya 20 na 21 waliichukua aya hii wakaiingiza ndani ya kompyuta. Wametumia program iliyopo ndani ya kompyuta inayoitwa scanning programming, wakaiingiza. Alafu wakaiuliza kompyuta, kwani kitabu hiki kina nini mpaka sisi tushindwe, jamii yote ya wanadamu na majini, kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu hiki kama hiki? Kwani kitabu hiki kina nini? Kompyuta ikajibu, ili muweze kuandika kitabu kama hiki kilichokuwa mfano wa kama hiki kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sharti la kwanza, idadi ya watu wote duniani inatakiwa iwe ni septilion 626. Idadi ya watu kwanza iwe hivyo. Zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Septilioni moja inavyoandikwa, wanaandika moja alafu zile sefuri tatu ziwe mafungu manane, ndio septilioni moja. Sasa zinatakiwa ziwe 626. Idadi ya watu kwanza katika dunia iwe hivyo. Alafu pili ikasema katika idadi hiyo ya watu katika dunia asiwepo hata mmoja akawa mbumbumbu kwamba hajui kusoma. Wote wanatakiwa wawe mabingwa wa fani ya uandishi. Alafu wapige kura wampate mmoja atakayewazidi wote katika idadi hiyo. Ikasema ipatikane sehemu moja ya 626 septilion.
Huyo ndo atakayeweza kujaribu kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sio kama hiki, kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Kwa kuwa jambo hilo haliwezekani mpaka sasa hivi watu wote katika dunia tunakadiriwa kuwa bilioni 7.5. Hata ile septilioni 1 hatujafika. Na zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Kompyuta ikajibu ikasema ya kwamba kitabu hiki kinakuwa kipo juu ya akili za viumbe wote. Ndiyo maana hakikubabaika katika kueleza la yaatuna bimithlihi, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Hizi ni katika tafiti za wanasayansi. Na Qur'ani inakuwa ni muujiza ambao unaoshuhudiwa kila mahali. Mahali popote utakapokuwepo una uwezo wa kuuona, kuushika, kuuhoji, na muujiza wenyewe una uwezo wa kujibu. Ni muujiza ambao unakuwa mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islam, kitabu hiki nacho pia kinakuwa hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Qur'ani haimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu vinamalizika katika kuelezwa kwake. Ni kwa sababu vile vitabu vinakuwa vimefungamana na watu, muda, zama na mahali. Kitu chochote au jambo lolote litakapokuwa lina hali kama hii, hufika mahali likashindwa kukidhi haja za viumbe waliopo katika dunia. Kadiri wakati unavyozidi kwenda mbele, muda unakwenda mbele, zama zinakwenda mbele, watu wanakuja wengine katika dunia, mambo hubadilika. Vile vitabu vinashindwa kukidhi haja ya watu waliokuwepo sasa katika dunia. Kinakuwa kile kitabu kimepitwa na wakati, muda, zama, watu na mahali. Qur'ani haina kitu kama hicho. Ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali. Wakati wowote utakaokuja na muda wowote utakaokuja na zama zozote zitakazokuja, ile Qur'ani inakuwa iko mbele tu. Kitu cha namna hii chenye sura ya namna hii kinakuwa hakimaliziki katika kuelezwa kwake, kinakuwa hakishi, kinakuwa ni cha milele na milele. Kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika zama zile za kijahilia, za kijangwa, mbele ya watu wale na mahali mule. Karne ya 7, karne ya 7 wazungu wanaiita Centuries of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu, kwa sababu ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa karne ya 7. Ilikuwa hakuna ultrasound, hakuna x-ray, hakuna 3D x-ray, hakuna radio carbon, ilikuwa hakuna satellite, hakuna computer, hakuna WhatsApp, hakuna YouTube, hakuna television, hakuna radio, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivi vilikuwa bado havijavumbuliwa. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa, na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu. Iliitangulia darubini ya kwanza kwa muda wa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza. Na haya yote wanayoyasema wanasayansi hawawezi wakasema mpaka viwepo vyombo kama hivi, kama darubini. Katika kipindi hiki ndicho ilichoteremshwa ile Qur'ani. Lakini Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hali ya kuwa kitabu kilikuwa hakipo.
Iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwisha anza kuumba vitu vingine? Na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika, ulifanyikaje? Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kuliko kitabu chochote kile. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyu ameeleza ya kwamba Qur'ani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba. Qur'ani imeeleza vitu vilivyoanza kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qur'ani imeweza kueleza ilikuwa tayari maji amekwisha yaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arshi ilikuwa tayari amekwisha iumba. Kalamu ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Lauhin mahfudhi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Kursi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, Qur'ani wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inasema uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kwamba siku moja kuwa na masaa 12 mchana, masaa 12 usiku ndio inakuwa siku moja. Sio hizi. Siku moja kuwa na masaa 12 mchana, masaa 12 usiku ikawa masaa 24. Jambo hili lilipatikana katika siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi na kuiumba sayari yetu inayoitwa dunia. Na jambo hili siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ikawa masaa 24. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Ukienda kwenye sayari nyingine jambo hili halipo. Kwa mfano, siku 88 za katika dunia za saa 24, siku 88 za hapa za katika dunia za saa 24, ukizichukua ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika huko ndo mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti. Miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya tisa kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, mtu huyu kama angekuwa yuko kwenye Pluto anahesabika kwamba bwana huyu au bibi huyu ndio sasa hivi ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kuhusu siku moja yake katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, anasema wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndio siku moja yake.
Kwa hiyo kesho yaumul qiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake kama miaka 1000 ya hapa, ka alfi sanatin, kama miaka 1000 ya hapa, inaweza ikazidi. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa akili ya mwanadamu katika kutafakar na kupima. Ukiwauliza wanasayansi kwamba ulimwengu huu una umri gani, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita. Mangapi? Mabilioni ya miaka iliyopita. Mangapi? Huu ndio ukweli wa Qur'ani, ndio usahihi wa Qur'ani. Lakini Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, wakana arshuhu ala alma, alikuwa tayari amekwisha umba maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Arshi ilikuwa nayo pia tayari imekwisha umbwa. Watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa geology, watu wa physics, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa kama Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari maji amekwisha umbwa, ameshaumba, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa, wanasayansi wanakiita ocean floor, ile sakafu ya bahari ambayo imebebwa na ardhi. Yale maji ndiyo yamekaa juu yake. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirati, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Atapasua vipi? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Lakini jambo hili tayari lilikwisha fanyika wakati wa gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, alibomoa ile ocean floor, ilibomolewa. Katika tetemeko la ardhi la chini ya bahari la tsunami kule Indonesia, alibomoa vile vile ocean floor. Wanasayansi wanasema maji ya bahari yalipanda kuja katika eneo la ardhi, katika lile tetemeko la ardhi la chini ya bahari, ilikuwa ni sawasawa na kiasi cha bara moja lilikuwa limefunikwa. Ilikuwa ni gharika iliyokuwa kubwa. Watu walioyakimbia maji kwa kutumia gari, maji yalikimbia kilomita 300 kwa saa. Waliojaribu kukimbia kwa gari kuyakimbia maji hawakuweza, walifunikwa. Lilikuwa ni tetemeko lililokuwa kubwa, ni gharika iliyokuwa kubwa. Sasa wanasayansi wanauliza, ikiwa Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, cha kwanza alichoumba kilikuwa ni maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Yale maji yalibebwa na nini? Yalikaa wapi yale maji? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba au mfereji, maji yakamwaika, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji lazima yakae juu ya kitu, ndio unachukua chombo unayakinga. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kigesi, gaseous. Ukiwauliza watu wanakemia kwamba maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Na wenyewe wanavyoandika wanaandika H alafu wanaandika mbili ndogo pale, maana yake viasilia maada viwili vya hydrogen jumlisha kiasilia maada kimoja cha oxygen, kinapatikana kitu kinachoitwa maji.
Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kilichokuwa cha kwanza kuumbwa kwamba yalikuwa ni maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi, yalikuwa ni gaseous. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Ukiwauliza watu wa cosmology, chanzo cha ulimwengu huu mwanzo wake ulikuwaje? Watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali. Kulikuwa na hydrogen, nitrogen, kulikuwa na carbon, oxygen, helium, neon na kadhalika na kadhalika. Zilikuwepo gesi za aina mbalimbali. Zile gesi ndio zilizokuja zikavutana, zikatengeneza donge moja lililokuwa kubwa, lililokuwa gumu. Alafu wanasema katikati ya ile maada moja ambayo ilitokana na mvutano wa gesi ndio likapatikana lile pande moja kubwa lililokuwa gumu. Wanasema ulitokea mlipuko katikati yake, mlipuko ambao wanauita Big Bang. Ndio vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Na katika kuitilia mkazo hoja yao hii ya Big Bang, katika theory yao hii, wanasema ikiwa kama maumbile yote yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja. Na ndiyo jambo ambalo sasa hivi wanalifuatilia. Wanaogopa kwamba inawezekana siku moja ya kwamba maumbile yote haya yakarudi tena nyuma, yakaja kuwa ni maada moja kama ilivyokuwa mwanzo. Wanafizikia wote dunia mzima sasa hivi wanalifuatilia jambo hili. Ikiwa kama maumbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba chanzo chake yalikuwa ni maada moja, alafu katikati ya ile maada moja ukatokea mlipuko wanaoita Big Bang, ndio yakapatikana maumbile yote haya. Wana wasiwasi ya kwamba inawezekana siku moja jambo hilo likajirudia, kwamba yale maumbile yote yakarudi, yakaja kuwa tena ni jimbile moja, yakaja kuwa tena ni maada moja kama ilivyokuwa mwanzo. Wanafizikia wote dunia mzima. Stanford, chuo kikuu cha Marekani, ni miongoni mwa vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani. Kimeanzishwa mwaka 1885. Sasa hivi wanaendelea na utafiti huu. Profesa Renata Kallosh na Profesa Andrei Linde, hawa ni wanafizikia wakubwa duniani katika zama hizi, wanategemewa. Wanalifuatilia jambo hili kwamba inawezekana yakarudi tena yale maumbile yakaja kuwa tena ni maada moja. Na wanasema ya kwamba ule mlipuko uliotokea pale wakati wa uumbwaji wa mbingu na ardhi, ukubwa wake na kishindo chake na nguvu yake, wanasema ni sawasawa na kukusanywa mabomu ya atom yapatayo bilioni 200, alafu yalipuliwe yote kwa mara moja. Mlipuko kazi yake ni kuharibu. Kwa nini mlipuko ule uliumba? Hapa ndipo wanapotakiwa wanasayansi yale wanayoyavumbua, wanayoyajua, wayachukue sasa wayarudishe kwenye tauhidi. Ile sayansi ichukuliwe, ile sayansi baada ya kuvumbua yale wanayoyavumbua wayarudishe kwenye tauhidi. Watakuja kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake, nguvu zake, uwezo wake, ilmu yake, na watakuja kuona ya kwamba ni lazima muumba awepo. Haiwezekani ulimwengu huu utokee by chance eti wenyewe tu kwa makusudi. Profesa Chris Morrison, rais wa chuo kikuu cha New York nchini Marekani, katika kitabu chake The Evidence of God in an Expanding Universe, Ushahidi uliokuwa wazi unaonyesha kuwepo kwa Mola muumba aliyeumba ulimwengu huu uliokuwa mpana wenye kupanuka. Profesa Chris Morrison anasema haiwezekani eti ulimwengu huu utokee wenyewe kwa bahati nasibu. Ni lazima awepo muumba. Ni lazima yupo muumba aliyeumba akaupangilia. Ukiwauliza wanasayansi, habari hii nyinyi mmeijua lini? Hii ya Big Bang mmejua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya maada moja, ndio yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. 1972 ndio wanakuja kujua jambo hilo. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7, katika kipindi kile kinachoitwa cha giza la kiilmu, Centuries of Darkness, katika zama zile, muda ule na wakati ule, karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Karne ya 7 ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu. Karne ya 7 inakuwa ndio new generation mpya, ndio kizazi kipya, ndio inakuwa ndio millennium mpya, ndio enzi mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wahai wa kwanza aliyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
katika zile aya 5 za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq, Mtume anaambiwa ikraa, soma. Maana yake anaambiwa hii ndiyo enzi mpya, ndiyo kizazi kipya cha kusoma, cha science na teknolojia. Huyu anakuwa ndiye mtume pekee, nabii pekee na mwanadamu pekee aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuleta mabadiliko katika dunia, katika ulimwengu. Aliyechaguliwa kuja kuiingiza dunia, ulimwengu katika enzi mpya ya kusoma, ya maarifa, ya sayansi na teknolojia. Iqra, soma. Maana yake ule wakati wa mazingaombwa umepita sasa hivi, wa kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa, imepita. Hii ni enzi ya maarifa, ni enzi ya sayansi na teknolojia. Iqra, soma. Asome nini? Mbona kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa? Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israila aya 13, iqra kitabaka, soma kitabu chako. Anachotakiwa kusomwa kimetajwa pale, asome kitabu chake, lakini hapa haikuja hivyo. Ameambiwa tu iqra, soma, alafu anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, imekuja kwa harfu ya b, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Anatakiwa ile ilmu ile fani ya kiilmu atakayoisoma mtu pamoja na majambo yake mengine yote ayakusanye, ayaegemeze kwake kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoambiwa ikra, soma, maana yake anaambiwa hapa ya kwamba ilmu ni moja tu na chanzo chake ile ilmu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndani ya ilmu ile ilmu ndio imebeba fani nyingi za kiilmu. Ndani yake katika ilmu kuna fiqh, hiyo ni fani ya kiilmu, kuna sira, kuna tarehe, ndani yake kuna geography, kuna tafsiri, kuna hisabati, kuna sayansi, nayo sayansi inagawanyika, kuna physics, chemistry, biology na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo fani yoyote ya kiilmu atakayoichukua mtu kuisomea impelekee kumjua Mola wake. Alladhi, Mola ambaye amejifahamisha, khalaqa, aliyeumba, Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Hii ni nini? Hii ni cosmology. Ilmu alkauniyat ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika. Na je, ulimwengu huu utakuwa na mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, ule mwisho wake utakuwaje? Na je, baada ya ulimwengu huu kuwa na mwisho, kutakuwa na maisha mengine tena? Watu wanafuatilia sasa hivi. Watu wanafuatilia sasa hivi. Wanasema ya kwamba ulimwengu huu utakuwa na mwisho. Wanasema kutatokea kitu kinachoitwa big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa mkubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kwa kukubwa. Wanasema jambo hili litatokea, ndio litaubomoa ulimwengu huu na kuusagasaga ulimwengu huu na kumalizika. Sayansi inakubali kiyama. Watu sasa hivi wanafuatilia habari hiyo ya big crunch. Watu wanafuatilia habari hiyo ya black hole. Watu wanafuatilia habari hiyo ya singularity. Na haya yote Qur'ani imeyaeleza karne ya 7 kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Na sasa hivi wanasayansi wamejua ya kwamba baada ya maisha haya kutakuja kuwa maisha mengine tena. Stanford wanasema hivyo, Southern Denmark of University wanasema hivyo. Tunaposema Denmark maana yake Ulaya imesema. Denmark ndio katikati ya Ulaya, ndio kindakindaki cha Ulaya. Kwa hiyo Ulaya imesema. Watukufu wa Islam, tafiti wanafanya wamekuja kugundua kwamba ni kweli maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu yanazeeka, ikiwepo na dunia yetu. Wamekuja kugundua kwamba ile gravity force ya dunia inakwisha. Yaani kila ikipita siku moja ile gravity force inapungua. Kwa hiyo itafika siku ile gravity force itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishakuwa hivyo ndio ile alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Milima itapeperushwa, itakuwa kama sufi au pamba au kama mavumbi. Wanasema jambo hilo litatokea. Ile gravity force itakapokuwa zero chini ya zero, milima itang'oka, itaruka hewani kama mavumbi au sufi au pamba. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, kuja kuuangalia mlima wa Kilimanjaro. Ghafla wataukuta uko Amerika, uko Ulaya. Jambo hili na sayansi wanasema litatokea. Ile gravity force itakapokuwa zero chini ya zero, milima itang'oka kutoka katika sehemu zake. Wanajiolojia, Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Jerumani, Johannes Gutenberg Mainz, Profesa Frankie Press kutoka chuo kikuu cha Marekani, mwanajiolojia. Hawa wanajiolojia wakubwa duniani, tafiti zinafanywa, wamekuja kuona hivyo. Ni kweli kutatokea kitu kinacho wanakiita big crunch, kiyama. Watukufu wa Islam, Qurani imeeleza haya kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa na kwa mpangilio uliokuwa mzuri. Sasa jambo hili wanasayansi wamekuja kujua mwaka 1972 Qurani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qurani ikasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratka fafataqnahuma Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hawakuona wale waliokufuru? Je, hawakuona hao wanasayansi kupitia masatellite yao, kupitia darubini zao, hivi hawakuona, hawakujua ya kwamba hakika mbingu na ardhi kanata, zilikuwa ratka, zilikuwa ni maada moja? Kwamba Qur'ani inapotumia neno samawati, neno hili linawakilisha majimbile yote yaliyopo angani, na inapotumia neno ardhi inawakilisha majimbile yote yaliyopo juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inasema maumbile yote yaliyopo mbinguni, angani na yaliyopo ardhini, kanata, yalikuwa ratka, ni maada moja. Afu Qur'ani inasema fafatakunahuma, limetumika neno fataki. Neno fataki, watu wa lugha wanasema adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Qur'ani inasema uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika kwa njia ya mlipuko. Aya hii Dr. Maurice Bucaille, huyu ni daktari katika chuo kikuu cha Paris, ameslimu kwa aya hii na ameiandikia kitabu kinaitwa The Bible, the Quran and Science. Kitabu kina kurasa karibu 300. Na sasa hivi kimekwishaandikwa hicho kitabu katika lugha ya Kiarabu, Kijerumani, Kifaransa na lugha zingine. Huyu hapa ameslimu na anafanya kazi kubwa sana huko Ulaya na Amerika. Mihadhara yake ni mikubwa mno. Na kitabu hiki sasa hivi kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi katika vyuo vikuu vyote duniani. Anaeleza ya kwamba Qurani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika. Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology, anatoka chuo kikuu cha Johannes Gutenberg Mainz nchini Ujerumani, ni mwenyekiti wa idara ya jeolojia katika chuo kikuu hicho. Alipoiona aya hii akasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio maneno ya Muhammad. Huyu hajaslimu. Akasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema sote tunajua Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kinyuklia. Karne ya 7 mtu wa namna hii aje kueleza habari kama hii, habari ambazo sisi tumekuja kuzijua katika karne hizi za karibuni tu, tena kwa msaada wa vyombo kama vile darubini na masatellite. Lazima kitabu hiki ni cha Mwenyezi Mungu, ni kitabu cha yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu ni lazima ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Profesa Frank Presi naye akapita umo umo, akasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na huyu Profesa Frank Presi yeye hajaslimu. Watukufu wa Islam, huu ni muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wake ni muujiza wa kiilmu. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, na tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji, hivi wao hawaamini? Jambo hili toka wamelijua ya kwamba vitu vyote hai vimefanywa kwa maji, toka wamejua jambo hili mpaka leo hata miaka 50 bado. Na aya hii ikichukuliwa ikipelekwa maabara, alafu wakusanywe wanakemia wote dunia mzima, waifanyie utafiti vitu vyote vilivyokuwa hai, wavifanyie utafiti kwamba Qur'ani imesema vitu vyote vilivyokuwa hai kwamba vimefanywa kwa maji.
Waje kuvifanyia utafiti. Mtu mwenye uzito wa kilo kuanzia 50, 60, 70, 80, 90, oxygen inakuwa ni asilimia 65.0 katika mwili wake, ambayo inakuwa sawa na gramu 43,000. Carbon inakuwa ni asilimia 9.5 sawa sawa na gramu 12,000. Hydrogen inakuwa ni asilimia 3.3 sawa sawa na gramu 6,300. Sasa ukiwauliza maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Na pale katika kuandika wanaandika H alafu wanaandika mbili ndogo, maana yake viasilia maada viwili vya hydrogen. Sasa kiasilia maada kimoja cha hydrogen tumeambiwa ni gramu 6,300, mara mbili inakuwa ni gramu 12,600. Ukija kujumlisha na kiasilia maada kimoja cha oxygen ambacho kinakuwa ni gramu 43,000, jumla inakuwa ni gramu 55,600 ambayo inakuja kuwa sawa na kilo 55.6 ambayo inakuja kuwa sawa na asilimia 79.43. Kwa hiyo katika mwili wa mwanadamu maji ni asilimia 79, na katika vitabu vingine wameandika asilimia 80. Ile sehemu ya maji imekuwa ni kubwa mno kuliko elementi zingine. Kwenye mgongo wa ardhi, eneo lote la maji katika mgongo wa ardhi linakuwa ni asilimia 79. Angalia Qur'ani. Eneo la nchi kavu ni asilimia 30 tu. Ndimu asilimia 79 ni maji. Chungwa asilimia 79 ni maji. Nyanya asilimia 79 ni maji. Vitu vyote vilivyokuwa hai ukivipeleka maabara, ile sehemu ya maji inakuwa ni kubwa mno kuliko elementi zingine. Tena katika matunda mengine kama vile tikiti maji, mung'unya, tango, asilimia ya maji ni asilimia 75, 95 mpaka asilimia 90. Ile sehemu ya maji imekuwa ni kubwa mno kuliko elementi nyingine. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, na tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji, hivi wao hawaamini? Kwa hiyo Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, alafu ikaeleza ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Qur'ani ikaeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa. Qur'ani ilipokuwa inateremka karne ya 7, ilianza pia kueleza chanzo cha mtu wa kwanza, kwamba yule mtu wa kwanza aliumbwa kutokana na nini, na yule mkewe aliumbwa kutokana na kitu gani, alipatikanaje, na kile kizazi chao kilipatikana vipi. Ukiangalia maelezo yaliyotolewa kuanzia karne ya 4 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wanadamu katika dunia walikuwa wao hawajui lolote wala chochote juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na yule mkewe na kizazi chao, walikuwa hawajui. Watu hao walikuwa wao wanajua kwamba chanzo cha mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake ni mume na mke kukutana kimwili tu basi ndio anapatikana mwanadamu. Aristotle alipokuja yeye katika karne ya 4, huyu mwana falsafa wa Kigiriki akajaribu kueleza juu ya chanzo cha mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Akasema mwanadamu anapatikana kutokana na kitu fulani, lakini kitu chenyewe hakukitaja, kilichokuja kuchanganyika na maji ya hedhi ya mwanamke. Maelezo haya hayakuwa sahihi na wala hayana ukweli wote ndani yake. Tunasema kwamba hizi ni jitihada zake na juhudi zake kwa wakati wake uliishia hapo.
Na haya yote aliyoyasema hakuna hata jambo moja lililokuwa na practical, lililohusiana na mambo ya kimaabara. Ilikuwa ni theory tu aliyotoa hiyo. Kukaja nadharia nyingine ikasema ya kwamba ndani ya tumbo la mwanamke kuna mtu mdogo sana kuliko sisimizi. Mwanamume anapopata kukutana kimwili na mwanamke, yale maji ya uzazi wa mwanamume ndio yanakwenda kumkuza yule mtoto. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake akazaliwa. Wengine wakasema hapana, katika maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake ndiyo kuna mtu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Mwanamume anapokutana kimwili na mwanamke ndiyo anahamishwa yule mtu kutoka upande wa mwanamume na kuhamishiwa katika tumbo la mwanamke. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake akazaliwa. Wengine pia wakasema hapana, maelezo yote haya hayakuwa sahihi, bali hizi ni jitihada zao tu na juhudi zao kwa wakati wao, uliishia hapo, na hakuna hata moja lililohusiana na mambo ya kimaabara. Zilikuwa ni theory tu zilizotolewa, ni nadharia tu. Akaja Charles Robert Darwin, akaja akasema huyu mwanadamu mnayemuona leo, sura yake, haiba yake na utashi wake na jimbile lake, huyu mwanadamu anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili. Akabadilika kidogo kidogo kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, mpaka akaja kuwa mwanadamu aliyekuwa kamili kama hivi leo unavyomuona mwanadamu katika sura yake, haiba yake na utashi wake na jimbile lake. Charles Robert Darwin anasema huyu anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili. Maelezo haya nayo pia hayakuwa sahihi. Jamii hizi zote kuu mbili, jamii hii ya manyani na masokwe na matumbili, wamesheheni tele katika mbuga zetu. Hatujawahi kushuhudia tukimuona yule sokwe au tumbili au yule nyani anabadilika sasa, anatoka kwenye unyani wake au usokwe wake au tumbili wake anakuja kwenye wanadamu wetu. Hatujawahi kuona hilo, na wala hatujawahi kusikia askari wa wanyamapori wameokota wanadamu huko tayari wamekwisha kuwa wanadamu kamili, hawajui wapi kwa kwenda, ndio wamewaokota, wanawachukua, wanawarudisha huku katika jamii ya kibinadamu. Hatujawahi kusikia habari kama hiyo. Na pindi ikitokezea mwanamama wa kibinadamu akabeba ujauzito akajifungua mtoto, na mtoto yule kwa asilimia kubwa akafanana na nyani au sokwe au tumbili, litakuwa ni jambo la ajabu, kitakuwa ni kituko kilichokuwa kikubwa na kitakuwa kimepitiliza, kitakuwa ni kitakuro. Na madaktari bingwa wa fani zote za kiilmu watasafiri kutoka katika nchi zao kwenda katika nchi hiyo kwenda kumchunguza mwanamama huyo wa kibinadamu. Imekuwaje amebeba ujauzito, amejifungua mtoto, kwa asilimia kubwa amefanana na nyani au sokwe au tumbili? Watakwenda kumchunguza na hakuna daktari yeyote atakayethubutu kusema ya kwamba mtoto huyu kadiri atakavyokuwa atabadilika, atakuja kuwa ni mwanadamu aliyekuwa kamili, kwa sababu ndiyo chanzo na chimbuko la mwanadamu alikuanzia, ndiyo kwenye asili yake. Hakuna atakayesema hivyo. Na kwa kuwa jambo hili litakuwa ni la kushangaza, kila dakika 5 litakuwa linaoneshwa katika vyombo vikubwa duniani, matelevision kama vile CNN International, Sky News, BBC. Ni jambo la kushangaza. Watukufu wa Islam, haya yalikuwa ni fikra zake na uoni wake kwa wakati wake ulifikia hapo. Profesa Keith Moore, huyu ni daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy, ndiye daktari bingwa kidunia wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists. Alafu pia huyu anakuwa ndiye mwenyekiti wa idara ya anatomy katika chuo kikuu hiki cha sayansi cha Toronto nchini Canada. Profesa Keith Moore Ndiye aliyekiandika kitabu kinachoitwa The Developing Human, kukua kwa mwanadamu. Kitabu hiki kinasomwa katika vyuo vikuu vyote duniani. Kitabu hiki kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi, hususan kwa wanafunzi madaktari. Hakuna atakayekwambia mimi ni daktari asiyekisoma kitabu hiki, asiyekijua kitabu hiki. Profesa Keith Moore mwaka 1984 alipewa tuzo ya juu kabisa ya kisayansi inayojulikana kwa jina la JCB. Kitabu chake kimeteuliwa na kamati maalum nchini Marekani kuwa ndiyo kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na mkewe na kizazi chao. Amekwenda kunukuu maneno kutoka katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka aya ya 14. Ameingiza aya hii katika kitabu chake hicho cha kimataifa. Alafu akaja akasema kwamba Qur'ani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari juu ya chanzo cha mtu wa kwanza, aliumbwa na nini, na yule mkewe alipatikana kutokana na kitu gani, na kizazi chao kilipatikana kutokana na kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliyoinukuu daktari huyu akaiingiza kwenye kitabu hicho, Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi kabisa, udongo wa sulala. Nilipokuwa chuo kikuu cha ardhi jijini Dar es Salaam, wakaniambia, shekhe, udongo huu wa sulala kitaalamu ndio tunauita clay soil. Yaani Qurani haikuishia tu kusema kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo ikaishia pale. Qurani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Angalia kitabu hiki. Na Qurani pia imekwenda kusema mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana ule udongo wa sulala. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qurani ikasema min hamain masnuni. Udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapa ndipo unapopatikana udongo wa sulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi kuja kuuchukua ule udongo wa sulala. Udongo ulitiwa ndani ya chombo maalum, kisha malaika wakakibeba kile chombo wakakipeleka walikotakiwa kukipeleka, na wakaenda kukiweka mahali ambapo walipotakiwa kukiweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wautie maji ule udongo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka nimuumbe kiumbe mwingine, nimuweke katika mgongo wa ardhi ili yeye awe ndiye khalifa, ndiye mtawala. Anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi, na ule udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, na yeye anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini sasa malaika wanauhamisha udongo, wanauondoa kutoka katika mgongo huu wa ardhi, unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu? Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kwanza anamuonyesha yule mwanadamu awe na mazingatio, ajijue kabla hajaumbwa katika jimbile lake, Ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kuhamishwa kwa lazima, voluntary hijra, ni hijra ya lazima. Jambo hilo alijue, alionyeshwa mapema kabla hajafinangwa katika jimbile lake ambalo ndio hili tulilokuwa nalo, ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Ule udongo ulikuwa unahamishwa kutoka hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa hali moja unapelekwa hali nyingine. Hapa ule udongo ulikuwa unachekechwa, zile takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, kama uchimbaji wa dhahabu. Ule udongo au ule mchanga unachekechwa, unapitishwa hatua mbalimbali, takataka zote zinatolewa, mwisho inabakia dhahabu safi ndio inachukuliwa. Na hapa pia mwanadamu ule udongo ulikuwa unachekechwa. Katika Qurani zimekuja aya zipatazo 24 zinazoelezea mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na udongo tu uliokuwa mkavu. Alafu kuna katika aya hizo 24 zipo aya nyingine zinazoelezea yule mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na udongo uliochanganywa na maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani imekuja hivyo. Alafu zimekuja aya nyingine takriban 48 zinazoelezea yule mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na maji tu. Hii ni nini? Hii ni kemia, yale mambo ya uchanganyaji ya kimaabara. Ilmu ni moja, ilmu ni moja, isipokuwa ndani ya ile ilmu ndani yake ndio kuna fani nyingi za kiilmu. Katika sura ya 35 Suratul Fatir aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqallahu alazim. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji ya mvua kutoka mawinguni? Hii ni nini? Hii ni meteorology. Hii ni fani ya kiilmu kuhusu habari ya mvua. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya meteorology kuhusu habari ya mvua, toka ile mvua inavyojitengeneza mpaka inateremka ikanyesha. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Hii ni meteorology. Alafu anasema fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, na kutokana na maji hayo ya mvua tukaotesha umo matunda yaliyokuwa na rangi tofauti tofauti. Ni nini hiyo? Ni agriculture, kilimo. Watu wasomee. Alafu Qur'ani ikasema kwamba matunda yaliyokuwa na rangi tofauti tofauti. Hiyo ni fani ya kiilmu, watu wanasomea horticulturist, kuyasomea yale matunda kwamba tunda hili lina faida gani katika mwili wa mwanadamu, lina manufaa gani. Watu wamekwenda kufanya tafiti mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Nabii Yunus alayhi salatu wasalam alipotapikwa na yule samaki akamuoteshea ule mmea wa mbatih, ambao ndo wanasema mufasirina wanasema kwamba nini, mungunya, wengine wanasema tango, wengine wanasema tikiti, lakini katika jamii hiyo hiyo wamekuja kugundua kwa nini alimuoteshea mmea ule. Wamekuja kugundua ya kwamba Ndiyo tunda pekee ambalo lina asilimia kubwa ya maji, lina asilimia kubwa ya glucose. Alipoteza nguvu yule ndani ya mwili wake. Alafu tunda hili alilooteshewa lina tabia moja, yale maganda yake yakimenywa inzi hawatui. Yule alikuwa ndani ya tumbo la samaki, amemezwa, amekaa mule, alivyotapikwa alikuwa ananuka shombo. Angalijaliwa yule na inzi, wangalimletea matatizo ya kiafya na adha. Hizi ni katika tafiti za wanasayansi kuyajua yale matunda. Alafu anasema wa minal jibali judadun, na katika milima ipo milima yenye mawe yenye rangi zilizokuwa zenye mistari meupe meupe. Wa minal jibali judadun bidhun, na katika milima kuna milima yenye mawe yenye rangi zenye rangi nyeupe nyeupe. Wa humrun, na milima mingine ina mawe yenye rangi zilizokuwa nyekundu nyekundu, na nyingine mukhtalifun alwanuha, zina rangi zilizokuwa mchanganyiko, nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Hii ni nini? Ni geology, kusomea ile milima. Watu wanatakiwa wasome, wachukue hizo fani. Hizi ni fani za kiilmu zinatajwa na Qurani. Mawe yale yenye rangi yenye mistari meupe meupe ndio wanaita Tanga stone, inatumika katika samani za mambo ya ujenzi, wanatomea kwenye ukuta. Na kuna mawe mengine yana rangi nyekundu, utakuta vile vile yametomewa kwenye ukuta. Mengine yana rangi mchanganyiko mchanganyiko, yametomewa katika ukuta. Alafu Qur'ani ikasema wagharabibu sode, na kuna mawe mengine, milima mingine ina mawe iliyokuwa na rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe, yanatumika katika kazi za nishati. Mwanzo walieleza wanasayansi ya kwamba milima imekaa tu kama ilivyokaa hii stendi ya mike. Walieleza hivyo katika kitabu chao Efi. Walipokuja kusoma kwenye Qur'ani katika sura ya 78, surati Naba aya 6 mpaka 7, alam naj'alil ardha mihada, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko, waljibala autada, na milima kuwa ni vigingi vilivyojishikilia katika ardhi. Wakaja wakajikuta kwamba walikosea. Wakafanya tafiti milima yote iliyokuwa mirefu barani na baharini, wakaifuata. Mwaka 1966 walikuja Tanganyika wakaufuata mlima Kilimanjaro, wakaufanyia utafiti, wakauona katika urefu wake ule mlima unagawa nusu yake, nusu nyingine na kwa iko chini huko imejishikiza. Kwa hiyo wakaja wakaona ya kwamba, wakajua kwamba milima ina mizizi, kwamba vile walivyosema mwanzo walikosea. Wakaandika tena kitabu kingine Earth namba 2. Qur'ani imeeleza habari ya geology kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Na katika milima ndimo tunamopata hydroelectric power, umeme ule wa maji wa maporomoko unapatikana katika milima. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Qur'ani ikasema wa minan nasi, na katika watu, wadawabi, na wanyama wote na wadudu wanaingia hapo, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, muktalifun alwanuhu, na wao pia wametofautiana rangi zao. Kuna somo wanasoma watu linaitwa anti-horopologist, kuwasomea watu tu kwa nini hawa wanakuwa sura zao pana, wanakuwa wafupi kama vile wa China, wa Korea. Zile ni fani wanasoma watu. Wengine wanakuwa weupe wao umechanganyika na wekundu, wengine weupe wao unakuwa ni mwekundu tu, wengine weupe wao unakuwa ni mweupe tu ambao hujachanganyika na wekundu, wengine wanakuwa warefu, wanakuwa wapana. Ile ni fani ya kiilmu wanasomea watu, anti-horopologist. Hapa Qur'ani inawataka watu wengine wanakuwa weusi kama sisi, inakuwaje? Ni fani ya kiilmu. Wadawabi, na wanyama wote na wadudu wote wanaingia hapo. Wal an'ami, na wanyama wa kufugwa. Ni nini? Zoologisti, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Hii ni fani ya kiilmu. Kwa nini ngamia anatembea jangwani na hazami?
Ile kwato yake ina nini? Ng'ombe ukimchukua ukimpeleka jangwani anazama mpaka magotini na anakufa. Kwani ile kwato yake ina nini? Hizi ni fani za kiilmu, watu wanatakiwa wasome. Ilmu ile inakuwa ni moja, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndio kuna fani nyingi za kiilmu. Hapa ndipo tulipokosea tukaanguka. Qur'ani inapotajwa mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, ile ni fani. Kuna kitu hapa watu wanafundishwa na ndani yake inapatikana kemia, ule uchanganyaji. Na kwa nini alitumia udongo asitumie kitu kingine kisichokuwa udongo? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni watu wa fani mbalimbali za kiilmu. Hii ni Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ninayoyasema nayazungumzia ndani ya Qur'ani. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishilia hapa. Insha Allah Ta'ala tutaendelea na darasa letu kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.